Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom. Tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
Naam, uhali gani mdau wa Malecom popote ulipo, karibu sana kwenye meza yetu ya michezo, tujuzane mawili matatu ya kimichezo ya ndani na ya kimataifa, kama ulivyo utamaduni wetu wa kiungwana kabisa. Kama wewe ni mdau kindakindaki wa mpira wa miguu ama soka na wengine wanaita kabumbu, basi bofya alama ya dole gumba chini ya video hii kama ishara ya kusapoti mpira wetu uzidi kusonga mbele. Maoni yako ni ya muhimu sana. Tuambie unatufuatilia ukiwa maeneo gani, na utuambie maoni yako juu ya taarifa tuliyokuletea hapa katika meza ya michezo. Bwana, mechi raundi ya 30 imekamilika hii leo, huku timu zote isipokuwa Simba na Yanga wakiwa wamekwisha maliza ligi, na hapo imebaki mechi moja tu ya Simba na Yanga ambapo itatamatika tarehe 25 mwezi huu, ambapo tutaona kwamba da Young Africans ama Simba Sports Club mmoja akitangazwa bingwa. Ni mechi ambayo imekaa kama fainali hivi ukiangalia katika jicho la tatu, japo ni tunatumia mfumo wa ligi, lakini ndo mechi ambayo itaamua. Tunaona Simba Sports Club wao wanahitaji ushindi wa aina yoyote ile ili watawazwe kuwa mabingwa wa NBC Premier League msimu huu 2024-25, huku Da Young Africans wao wakihitaji sare ya aina yoyote ama ushindi pale itakapowezekana ili watawazwe nao kuwa mabingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League ya msimu huu 2024-2025. Wakati macho na masikio ya wapenzi wa soka yakitazama kuona nini kitatokea hapa, tunaona kile ambacho amekisema Ahmed Ally na Simba kwa ujumla. Hapa tunakuletea kile ambacho Simba wamekitamka kupitia platform mbalimbali ikiwemo posti za Instagram. Kupitia ukurasa wao wa Instagram Simba Sports Club, wao wameposti picha kwamba picha hiyo ikionyesha kwamba matokeo ya mechi ambapo Simba imeshinda goli 1-0 dhidi ya Kagera Sugar, na wakisema tumemaliza kwa ushindi, hashtag NBC Premier League, hashtag nguvu moja. Kauli hiyo kidogo imekuja na mawazo tofauti tofauti, kwani watu wanajiuliza kama mechi bado moja na wao wanasema tumemaliza kwa ushindi, wamemaliza nini na wakati bado ligi haijaisha? Ni kauli ambayo Simba hawajawahi kuisema katika mechi zote ambazo wamezicheza takriban mechi 29, lakini leo wanasema kwamba tumemaliza kwa ushindi, huku kukiwa na kauli ambazo zilitangulia ambapo watu waliona kuna ukakasi ndani yake, kwani tumeona kupitia ukurasa wake wa Instagram msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally, yeye kabla ya mchezo aliposti picha akisema kwamba katika kufunga msimu wa 2024-25 mechi yetu ya mwisho ni dhidi ya Kagera Sugar Jumapili Juni 22, wanasimba wote tuvae jezi nyekundu. Lakini kama hapo alivyosema ni mechi yetu ya mwisho ya nyumbani dhidi ya Kagera Sugar, hivyo watu wakaona kwamba sio mechi ya mwisho tu, bali anazungumzia mechi ya nyumbani. Sasa katika maoni watu wakawa na comment vitu vingi sana kutokana na kwamba kuna watu wakawa wanaichambua hii kauli bila kuzingatia hii kauli ya mwisho, mechi ya mwisho ya nyumbani. Mmoja hapa amecomment akisema hiyo nyumbani imeleta wajuaji wengi sana, kumbe ijayo ni ya ugenini, ambapo mwenyeji tunaona ni Da Young Africans, Simba wakiwa ni wageni katika mchezo huo. Lakini Ahmed Ally aliendelea kutoa posti ambazo zimekuwa zikiendelea kuleta utata. Baada ya posti hiyo akasema, tunaumaliza msimu wetu kishujaa sana wana Simba, hili sio tukio la kukosa, tuna mengi ya kujivunia kuliko kujilaumu. Tukutane KMC Stadium tukaufurahie msimu wetu bora ndani ya kipindi cha miaka 4. Njoo na familia yako, njoo na rafiki zako, Njoo na jezi yako nyekundu tufurahie msimu wetu bora kabisa. Watu wakaendelea kuona kama vile ukakasi kama upo kama haupo hivi. Kama amesema ni mechi ya mwisho ya nyumbani, kwa nini kama anazungumzia kumaliza msimu hivi, kwa nini anahamasisha watu waje katika mchezo kifamilia kama vile msimu ndo umeishia hapa? Je, inamaanisha kwamba mechi ya Young Africans dhidi ya Simba, mechi ya dabi, watu wasije uwanjani? Nini kinatokea? Nini ambacho kipo nyuma ya hizi kauli ambazo zimegubikwa na wingu la utata? Watu wamekuwa na maoni tofauti tofauti, lakini wewe mdau wa Malecom unaweza ukatuambia nini ambacho unakiona nyuma ya hizi kauli. Kauli ya kwanza ilieleweka vizuri akisema mechi ya mwisho ya nyumbani, lakini hapa anasema tunakwenda kuumaliza msimu, lakini inafahamika ya kwamba ili msimu uishe lazima ukamilishe mechi 30 na mechi ya Kagera Sugar ilikuwa ni mechi ya 29. Sasa anavyosema kwamba tunamaliza msimu anamaanisha kitu gani? Basi imekuwa ni moja kati ya kauli ambazo za mwendelezo za utata. Wewe mdau wa Malecom unaweza ukatuambia hapo, wewe unazielewaje hizi kauli, licha ya kwamba kuna muda kama zinaeleweka, kuna muda kama hazieleweki. Hebu tuondolee utata hapa katika comment section hapo chini. Ahmed Ally akarudi tena na kuposti posti akisema ya mwisho nyumbani, mwana Simba, iwe iwavyo, usikose kuja uwanjani hii leo kwenye mechi hii ya msisimko mkubwa kwetu. Ni kama vile ni kauli ambayo inaonesha mwendelezo wa kile ambacho ameendelea kukitoa, ni kama vile kwamba wao hawana mzuka wowote na mechi iliyobaki ya Young Africans, hivyo ni kama wao wanamaliza rasmi msimu katika mechi hii ya Kagera Sugar, na msisitizo ambao ameuweka unaonesha wazi ni kwa jinsi gani wao concentration yao kubwa ni katika mechi hii ya KMC ambayo ni mechi ya mwisho. Baada ya hapo, Ahmed Ally pia akaposti posti nyingine akionekana akiwa katika sherehe fulani hivi kama ni maulidi sijui ni nini, lakini wakiufinya wali katika sinia kubwa, na akaposti akisema na ufinya wali wa harusi ya Sele Kambona, nikitoka hapa fasta KMC kwenda kuagana na wanasimba wenzangu tufunge msimu 2024 2025. Bado tena kauli inaendelea kuwa na utata. Anakwendaje kufunga msimu wakati bado mechi moja ya dabi dhidi ya Young Africans? Bado hapo mimi na wadau wangu wa Malecom kama hatujaelewa hivi. Wewe mdau, kama kuna kauli ambayo umeielewa katika hizi, embu tuondolee utata. Ahmed Ally hakuishia hapo, akasema tena, akapost picha ya kikosi kabla ya mchezo, ambapo post yake hiyo ilikuwa na caption ikisema bye bye 24 25. Watu tena wameendelea kuwa na utata humo ndani. Baada ya mchezo akaweka pale picha ambayo inaonyesha matokeo na kusema the end, kwa maana ya kwamba hapa tumefika mwisho. Ahmed Ally huyo ambaye ni msemaji na afisa habari wa Simba Sports Club. Hizo ndo posti zake ambazo amekuwa akiziposti mfululizo juu ya kauli ambazo kwa wengi zinaonekana kama zina utata hivi. Kuna baadhi ya watu kwenye comment wanasema kwamba huenda Simba wakasusia mechi wasilete timu, na ndio maana wanaagana kabisa katika mchezo huu, kwani mchezo wa dabi dhidi ya Young Africans ni mchezo ambao wao hawautambui ama hawaupi uzito. Inawezekana wakacheza, lakini hawaupi mchezo huo uzito ule ambapo tunaona kama mechi nyingine za dabi ambapo huwa zinakuwa na uzito, hamasa huwa zinakuwa nyingi, mikwara huwa inakuwa mingi, lakini hii ni kama vile Simba wameanza kutupa taulo mapema kabisa. Lakini wewe kama mdau wa Malecom, tuambie chini ya comment hapo chini kwamba mtazamo wako ni upi? Hizi kauli za Ahmed Ally na Simba kwa ujumla zina maana gani kwako? Na hapa tunaona pia hapa hivi karibuni baadhi ya mashabiki wa Simba walionekana wakichagiza wakisema kwamba wao wamebakiza mechi mbili. Kipindi hicho ilikuwa ni mechi ya Ken Gold na Kagera Sugar. Hiyo mechi ya tatu ambayo ni ya Young Africans ya dabi ambayo imeahirishwa mara mbili mfululizo wao hawaitambui, na ni kwamba hiyo mechi wakacheza wengine wanaoitambua, lakini wao kama mashabiki wa Simba Sports Club hawaitambui hiyo mechi. Na hizi kauli za Ahmed Ally ambazo amekuwa akizileta pia zinaendelea kuleta mkanganyiko, japo kuna muda kama anang'ata na kupuliza, anang'ata na kupuliza. Kuna wengine wakasema ya kwamba huenda ni kauli za kisaikolojia kuandaa Yanga, ni kama vile waanze kuona Simba wanakata tamaa hivi, lakini siku ya siku tarehe 25 wanakutana na mziki mzito kwelikweli, vile ambavyo hawakutarajia. Hayo ni maoni ya baadhi ya watu. Wewe unaona nini kwenye hili? Tuambie kwenye comment hapo chini, lakini nikuombe uendelee kutufuatilia, lakini ili utufuatilie kwa ukaribu, cha kufanya ni kusubscribe na kubofya alama ya kengele ili kila tunapokuletea updates kuhusiana na derby ya Young Africans dhidi ya Simba ya tarehe 25, basi wewe uwe wa kwanza kupata taarifa hapa tunapoziweka. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, tukutane kwenye comment hapo chini. Bye bye.